Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana ndani ya chaneli hii. Kikubwa tu ni wewe kuhakikisha una subscribe na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Mara baada ya kumalizana na Alliance FC kwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, kikosi cha Young Africans kwa siku ya leo kinarejea dimbani kwa kabili Mbao FC, ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League kwa 2019 2020, ambapo kwa siku ya leo klabu ya Young Africans inahitajika kushinda pointi 3 muhimu dhidi ya Mbao FC, ambapo klabu hii ya Yanga inashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kikosi cha Young Africans kimeshaekwa hadharani. Kikubwa tu ni kuombe uweze kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka bando sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zetu za michezo kimataifa, kitaifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Na kwa dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na wako Beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja nikutajie kikosi cha watoto wa Jangwani Young Africans, ambapo kwa siku ya leo Farouk Shikalo anaanza nambari goalkeeper nambari 1, ambapo mchezo ulioisha Metacha Mnata ndo alikuwepo golini, huku Juma Abduli Mnyama Mnyamani akiwa kama beki nambari 2. Adeyum Saleh yuko Lamine Moro. Kelvin Yonda naye kwa siku ya leo ameweza kupewa nafasi na kocha mkuu wa klabu hii ya Yanga Lokemel, huku Papi Kabamba Shishimbi atakuwepo kapteni naoza wa Yanga kwa siku ya leo akiwa na jezi nambari 24 mgongoni akiwa kama kiungo wa katikati. Yuko Mohamed Sabanka, yuko Faisal Mtoto, ambapo mchezo dhidi ya Alliance FC aliweza kuonyesha ule mchezo wake mzuri mara baada ya kurejea ndani ya kikosi hichi, na kwa siku ya leo ameweza kuaminiwa tena na kocha mkuu wa Yanga na kuweza kumrudisha tena dimbani. Yuko David Mulinga Falcao, yuko Mrisho Alfa Patrick Sibomana, wakati kwenye akiba yuko Metacha Mnata, yuko Ali Mtoni, yuko Saidi Juma, yuko Balama Mapinduzi Kipenseli, yuko Deus Kaseke, Tarik Seif pamoja na Bernard Morrison. Hichi ndo kikosi cha Young Africans ambacho kinaanza kwa siku ya leo, ambapo kimefanyiwa mageuzi makubwa sana. Ni yapi maoni yako kutokana na kikosi hichi? Je, wataweza kuibuka na ushindi kwa siku ya leo au watapoteza mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Kumbuka Yanga mchezo wao mwisho dhidi ya Alliance FC waliweza kujikusanyia pointi 3 mara baada ya kutoka kujikusanyia sare 4 mfululizo. Pia ni kuombe tu uweze kusubscribe channel hii na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami ino zako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo, nikusitu atukutane baadaye ya majira ya saa 1 kamili usiku ambapo mchezo huu utakuwa live kupitia hapa Sport Leo.